Wito wangu na rai yangu kwa viongozi wa serikali, la kwanza kulinda vyanzo vya maji, lakini la pili kuhakikisha kwamba kampeni ya upandaji miti kwa wananchi wanaendelea kuihamasisha na kutoa elimu, lakini la tatu kuendelea kulinda milima yetu ambayo tumebarikiwa kama Wanarorya. Kuanzia leo rasmi natangaza kwamba maeneo yote ya milima ni maeneo ya hifadhi na tuendelee kuyalinda hayo maeneo. Lakini la pili, rasmi sasa kampeni ya upandaji miti inaendelea. Kwa hiyo kila mmoja kwenye nafasi yake, Mwanarorya ahakikishe kwenye kaya yake amepanda miti isiyopungua 10.
Kwa hii siku ya leo tumepata miti zaidi ya 200 ambayo tumepewa na TFS. Maji ni miti ambayo ni rafiki ya maji ambayo inavuta maji. Miti hiyo tutawachia na wananchi ili tu kapande kwenye majumba yao pamoja na sehemu zote ambayo ni recharge zone ya visima hivi. Kwa hiyo basi tunazidi kuwaomba wananchi tulichokianzisha leo kiwe endelevu.
Na kipindi cha nyuma tulikuwa tuna shida ya maji sana. Yaani tulikuwa tunaenda ng'ambo Kenya kufata maji, una mtoto mgongoni, umebeba maji kichwani. Yaani kuja kufika kule uje ufike huku umepumzika mara mbili njiani.
Na wakati mwingine tulikuwa tunanunua ndoo moja shilingi 500 kwa wale ambao wanatuuzia, lakini leo hii tunaweza tukanufaika kwa shilingi 50.
Na hata kipindi cha nyuma visima vyetu vya asili, wakati wa kiangazi wakina mama walikuwa wanatoka kwenye mwendo wa saa 9 kupanga foleni kwenye visima vyetu vya asili.